Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Nikope lako sikio, unipe usikilivu mwema, kwa sababu yale ambayo nitaenda kukusimulia yatakuacha kinywa wazi, kwa sababu nimekwisha yafanyia utafiti na nina imani kwamba yatakushangaza. President William Samoei Arap Ruto in the continent of Africa is the only conman president. Allow me use that term. Kwa sababu mtazamaji wangu, William Ruto aliweza kutueleza kipindi cha kampeni kwamba yeye ni mtoto wa maskini. Alitoka katika familia ambayo haikukuwa inajiweza. Alianzia kuuza kuku. Lakini angalia maisha ambayo anaishi sasa hivi. Angalia nguo ambazo anabadilisha sasa hivi. At least tunaweza tukasema kwamba President Uhuru Kenyatta yeye aliweza kutoka kwa familia ambayo ilikuwa na vitu, ilikuwa na hela. Lakini William Ruto, kulingana na yale ambayo nitaenda kukuelezea, utashangaa. Ni kwa nini rais ambaye yuko mamlakani anavaa nguo ambayo imepita milioni 1 kipindi ambapo Wakenya wanalia uchumi mbaya, kipindi ambapo wanatuambia kwamba kipindi ambapo waliweza kuingia mamlakani walipata uchumi ukiwa umeharibika, waliweza kupata empty coffers, yani hawakuweza kupata hela yoyote kwa store, kipindi ambapo wanazidi kuwakamua Wakenya, kuwatoza tax nyingi, kuweza kuwatoza tax za kujenga nyumba za bei nafuu. Mbona wasitumie hizi hela ambazo wanatumia kununua hizi expensive luxurious items for heaven's sake? Mbona mtazamaji wangu, yaani Mwenyezi Mungu aliweza kuona tu atuadhibu Kenya kwa kuweza kutupea mtu ambaye yani aje yake tu ni kupora na kuweza kuwadanganya wananchi. Vitu ambavyo nitaenda kukueleza hata wewe utashangaa. William Ruto recently ameweza kuwaacha Wakenya kwa kuweza kuvaa manguo, vitu ambavyo ni expensive, mpaka Wakenya wanauliza, wanaendelea kutuambia kwamba uchumi ni mbaya. Wanatoa wapi pesa za kuweza kununua hizi vitu? For example, recently kipindi ambapo William Samoei Arap Ruto alikuwa kanisani, aliweza kuwashangaza Wakenya akiwa amefungia trouser yake mshipi wa shilingi 428,000, yaani mshipi wa 428,000. Surely is that not a punishment to Kenya? Mtazamaji wangu, wengine tukienda kwa soko tunatafuta kale kamshipi ka 50 bob, rais anatafuta mshipi wa 428,000 Kenyan shillings. Na ukiweza kuangalia mshahara ambao wanapokea, sio mshahara ambao utaweza kumruhusu aweze kununua vitu kama hivi. Like an example, jinsi ambavyo unaona hapo, Ruto leaves Kenyans talking after wearing cash 428 belt. The belt is known as Stefano Rasai belt. Yaani wengine tukiendea hii mishipi ya ngozi hii ambao unauziwa 100, watu ambao waliweza kupata empty coffers, wao ni kuvaa designers, wao ni kuvaa mishipi ambayo ni 428,000 shillings, kipindi ambapo vijana hawana kazi. Ni vijana wangapi hapa nchini Kenya wenye hawana kazi? Hizo 428,000 Kenyan shillings ambazo ameweza kutumia kununua mishipi, hizo pesa zingeajiri. Take an example. Ha? Ajiri vijana ambao wanapokea mshahara wa shilingi 10,000, mtazamaji wangu. Shilingi 10,000 kila mwezi, na hiyo divide by 428, 10,000. Utakuwa umeajiri vijana wangapi? Utakuwa umeajiri vijana zaidi ya 43 kwa mwezi, unawalipa 10,000. Lakini sasa yeye ananunua mshipi wa 428,000. Na hawa ni wale watu ambao wanasema kwamba Uhurukenyatta aliweza kukopa madeni kutoka rubaa za kimataifa, tuliweza kupata bank ambazo hazina pesa. Sio hiyo peke yake, mtazamaji wangu, sikiliza hii jinsi ambavyo unaona hapo Citizen TV wakaweza kuripoti kwamba from the belt to the shoe, 5 times President Ruto has been spotted wearing super expensive items. Number 1, watch, saa ya mkono. Mimi nikienda kwa soko kununua saa ya shilingi 200, kuna watu wananunua saa ya kuzidi milioni 8. President Ruto aliweza kuonekana akiwa amevaa saa ambayo inaitwa kama Bvlgari Octo Finis A Finissimo watch worthy 8,746,200, which is equals to $44,800. Mtazamaji wangu, kama sio wizi, tusemezane tu kweli, kama sio wizi, rais wetu wa taifa la Kenya per month anapokea 1.4 million Kenyan shillings. Saa ambayo inaripotiwa kwamba ameweza kuvaa ni ya shilingi milioni 8 746,200. Kwani anatoa wapi hizo pesa? Hizi ni zile pesa ambazo Control of Budget anatuambia kwamba State House iliweza kupata pesa kiasi fulani, lakini hazijulikani mahala ambapo ziliweza kwenda. Kipindi ambapo Wakenya wanauliza mbona hamjaweza kupunguza gharama ya maisha, wanawaambia kwamba Uhurukenyatta ndiye aliweza kufanya hivyo. Kipindi ambapo Wakenya wanauliza mbona mnazidi kutukamua in terms of taxes, wao wanakamua Wakenya kuweza kununua luxurious expensive designers. Sincerely speaking, for God's sake, expensive watch 8 million ambayo ama pesa ambazo zingesaidia kuweza kuwaajiri Wakenya, kuweza kuwekea unga ruzuku, kuweza kununua madawa hospitalini. As we speak, kuna hospitali ambazo wagonjwa wanaenda hospitali hawapati madawa. Nimedanganya hapo? Ni wagonjwa wangapi wenye wameenda hospitalini hawana madawa, ama wanaambiwa kwamba katika hospitali yetu dawa fulani hatuna, dawa fulani hatuna, nenda kwa chemist uende ununue. Lakini viongozi wengine wenye waliweza kuenda shule wakiwa wamekanyaga chini kama William Ruto, wenye walianza kuuza kuku kama William Ruto, wanavaa saa ya milioni 8. Ha? Unashangaa hiyo mtazamaji wangu peke yake. Jinsi ambavyo unaona hapo. Cha tatu, inaripotiwa kwamba William Ruto spotted wearing sophisticated shoes worthy over cash 180K in Dubai February 14th, 2024. Yaani kipindi ambapo watu walikuwa kwenye Valentine's Day, William Ruto alikuwa upande wa Dubai akiwa amevalia viatu vya shilingi 180,000. Na hawa ni wale watu ambao kipindi cha kampeni, kipindi ambapo Raila Odinga alikuwa anasema kwamba jamani, tunataka kuweza kureduce hii mtumba ambayo Wakenya wanauziwa viatu vya mitumba, nguo za mitumba kutoka upande wa Marekani zinakuja hapa nchini. Mara saa zingine unapata kwamba hizi nguo za mitumba ziko na magonjwa, wananchi wanauziwa mia mia, ili tuweze kuunda factory ya kuunda viatu hapa nchini vya bei rahisi, Tuweze kuunda factory ya kuweza kuunda manguo hapa nchini ya bei rahisi. Hawa viongozi wenyewe ndio walikuwa wanatembea kote nchini wakikampeni against Raila Amolo Odinga, wakisema kwamba Raila anataka kuweza kuua nguo za mtumba, anataka kuweza kufukuza viatu vya mtumba kutoka hapa nchini. Sisi watoto wa maskini tutaenda wapi? Wananchi wakaweza kupiga makofi bila kujua kwamba hawa watu watakuja kununua viatu kutoka upande wa ng'ambo ambavyo ni 180,000. Kipindi kile cha kampeni Raila Odinga alipoweza kujaribu kuambia kwamba nitaleta kampuni ya kuunda viatu, tuliweza kuona watu kama vile William Ruto, Moses Kuria wakakimbia Gikomba wananunua viatu, clout chasing. Sasa hivi wananunua kutoka Gikomba, kipindi ambapo walikuwa wanatuambia kwamba sisi tumeishi kwa Gikomba kununua viatu, sasa hivi wananunua kutoka Gikomba. Hizi viatu vya 180 ni za Gikomba, pesa za Wakenya. Ya nne tunaambiwa kwamba President Ruto spotted in 93 Kenyan shillings, 93,000 Kenyan shillings silk shirt. Yaani imagine hiyo shati peke yake ambayo ameweza kuvaa hapo, hata kama imeweza kumvaa ni shilingi 93,000. Hey, hizo mtu anipee, sijui mtu kama mimi mwenye sina mbele wala nyuma, kitu cha kwanza kabisa nitaanza kujenga nyumba. Hizi kwanza nitajenga 93,000 bana. Hizi nitajenga nyumba, ninunue ng'ombe, ninunue mbuzi. Mtu kama mimi bwana mwenye hata nilisoma, nimejaribu kutafuta kazi hapa nchini hamuna. Hizi 93,000 zitaweza kunisaidia mbali tena zaidi. Na ndio wanatumia 93,000 kuweza kununua shati kama hilo. Alafu hii ndio ile serikali ambayo iliweza kutuambia kwamba they found empty coffers. Okay, unashangaa kwa hilo. Sasa nataka niweze kukuacha kinywa wazi. Jinsi ambavyo unaona hapo mtazamaji wangu ni kwamba Ruto spotted in Nakuru rocking in cash 1.9 million Fredo Ferusai leather jacket as tough economy bites Kenyans. Kumbe hii nguo yangu yenye nimevaa ya mtumba ni mzuri bwana. Mwenyezi Mungu aweze kubariki hii nguo yangu. Just imagine mimi nimeenda nimenunua hii koti, nimenunua 300. Hapo ni wakati ambapo nimeweza kujaribu, nimefanya kibarua hapa na pale, nimedunduiza, nimenunua nguo ya 300. Watu ambao waliweza kuenda shuleni wakiwa wamekanyaga chini, wenye waliweza kuanzia kuuza kuku, wanavaa jacket ya 1.9 million. Hata mshahara wake wa mwezi haujaweza kutoshea kununua hiyo jacket. Kwani jacket inakuja ikiwa na joto? Hii jacket inakuja ikiwa na nini? Charging system ama nini, mtazamaji wangu? Tusemezane tu kweli. Ama iko na switch, penye unafinya inaleta joto, penye unafinya inaleta baridi. Mshahara wake ni 1.4. Jacket ni 1.9. Amuoni wizi bwana? Ha? Amuoni wizi? Juzi ni deputy president ambaye tunaambiwa kwamba aliweza kununua curtains. Curtains unajua ni vitambaa za madirisha. Aliweza kununua curtains za afisi yake upande wa Karen, curtains za 10 million. Mkenya wa kawaida cha kwanza anafinywa na uchumi mbaya. Mkenya wa kwanza ama Mkenya wa kawaida cha pili anafinywa na gharama ya maisha, anafinywa na karo ambazo zimeweza kuongezwa, anafinywa mtazamaji wangu na taxes ambazo serikali imeweza kuongeza. Huku viongozi ambao wako serikalini, they are greedy, they are greedy, they are corrupt. Wananunua curtains za 10 million. Unadhani ni William Ruto na Rigathi Gachagua peke yake? Kuna the expensive CS in Ruto's cabinet ambaye ni kutoka Rift Valley. CS ambaye amekuwa akituambia kwamba yeye Aliweza kuvaa kinyasa ambayo imetoboka kutoka nyuma. Of course hata sisi wengine tulivaa kinyasa ambayo imetoboka kutoka nyuma. Mbona lakini sisi Mwenyezi Mungu hajaitubariki, lakini sisi tulikosea wapi? Ama ni venye hatuna watu ambao wanatuingiza kwa serikali na sisi tuweze kukamua pesa za wananchi. Kuna huyu CS ambaye anatuambia kwamba aliweza kuvaa kinyasa ambayo imetoboka kutoka nyuma akakanyaga chini kuelekea shuleni. Waziri wa masuala ya transport Kipchumba Murkomen. Murkomen anaishi maisha ambayo ni ya starehe. Juzi aliweza kupatikana akiwa amevaa saa ya mamilioni. Jinsi ambavyo unaona hapo, kitu hichi kikaweza kuripoti kwamba Kipchumba Murkomen rocks the Hublot Classic Fashion Ceramic King Gold Watch approximately cash 1.4 million. Unajua nini mtazamaji wangu? Waziri wa Kenya hata kipindi ambapo ameweza kuongezewa mpaka allowances, mshahara wake huwezi ukafika milioni, lakini saa ambayo ameweza kuvaa ni ya shilingi milioni 1.4. Huyu ni yule waziri ambaye unapata kwamba unasikia eti kwamba kile kipindi cha maandamano aliweza kurenovate barabara ya Nairobi Super Highway akitumia 700 million. Sasa hivi mmeweza kuona zile milioni ziliweza kwenda wapi? Ha? Kama anavaa saa ya dhahabu ya shilingi milioni 1.4. Kale kasaa kangu leo sijaweza kukavaa, kale kasaa kangu ka shilingi 400. Wengine wakiwa wananunua saa ya shilingi milioni 1.4. Sio hayo peke yake mtazamaji wangu. Jinsi ambavyo unaona hapo tena ni kwamba CS Kipchumba Murkomen rocks Gucci men's GG sneakers approximately worth 131K. Hawa ni wale watu ambao kipindi cha kampeni walikuwa wanasema kwamba Uhuru Kenyatta na Raila Odinga eti kwa sababu wao ni watoto wa matajiri wanataka kuweza kufukuza mtumba kutoka hapa nchini, wanadhani kwamba kila Mkenya ni mtoto wa tajiri. Wakasema kwamba wanataka viatu vya mtumba viweze kubaki. Okay, mtumba iko nchini, mbona hawajawahi enda kununua viatu vya mtumba kutoka kwa mama mboga, kutoka vijana wa bodaboda, kutoka kwa wafanyabiashara wa hapa nchini, jinsi ambavyo waliweza kukimbia kipindi cha kampeni? Tusemezane ukweli. Sasa hivi umeweza kujua pale ambapo pesa ambazo zinapotea kutoka kwa serikali, mahala ambapo zinaenda. Control of budget amekuwa akilalamika kwamba pesa fulani zimeweza kupotea, pesa fulani zimeweza kupotea. State House iliweza kuomba extra more money. Sasa hivi mmeweza kuona penye hizo extra more money zinaenda. Corruption katika uongozi wa Bwana Ruto, yaani William Ruto na utawala wake wanawakamua Wakenya wakiona. Mnakamuliwa mkiona. Anyway, wazo lako ni lipi? At least sasa hivi nimeweza kuwachanua, mumeona mahala ambapo pesa zenu zinaenda. Mkiwa mnadanganywa kwamba waliweza kupata empty coffers, wengine wananunua curtains za 10 million, wengine wananunua mshipi wa 428,000 Kenyan shillings, wananunua koti ya 1.9 million, wananunua saa ya 8.7 million. Wazo lako ni lipi? Sema nasi, narejea na mingi tena zaidi. Mwenyezi Mungu aweze kukufungulia mibaraka tele na wewe uweze kufanikiwa siku moja. Tuweze kupatana kwa kanda ijayo. Tafadhali piga subscription, share kanda hii kuelekea kwa group moja peke yake, wananchi waweze kupata jinsi ambavyo pesa zao zinatumika vibaya kuweza kununua luxurious things hapa nchini.